Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza binafsi naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha siku ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 4 tumeweza kukutana katika ukumbi huu wa Chimwaga Dodoma, ukumbi wa kihistoria, lakini kwa ajili ya kongamano maalum la kuweka mijadala mbalimbali inayohusu swala muungano kwa lengo kubwa la kutoa elimu kwa umma Watanzania walioko Dodoma na wale walioko nje ya Dodoma kupata uelewa mpana wa muungano wetu na faida za muungano. Lakini pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kuchukua fursa hii pia tena kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayofanya na uongozi wake mahiri katika kuliongoza taifa letu. Lakini pia nimshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa wanayofanya kwa pamoja katika kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikushukuru wewe binafsi ukiwa kiongozi ambaye unaiongoza ofisi hii ya Makamu wa Rais. Nikushukuru kwa maono yako na maelekezo yako mara baada ya kupewa dhamana hii na Bunge kukuidhinisha rasmi. Katika kikao cha kwanza tulichokaa mimi na wewe, umenielekeza kufanya mambo yanayowezekana katika wizara hii, hususan katika swala la kuliimarisha muungano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana sana sana. Lakini pili, nikushukuru kwa tukio hili letu la leo. Wewe mwenyewe umeelekeza na umesema katika tukio hili la leo unataka kuwepo mwenyewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana sana. Kupitia tukio hili, wakati tunaazimisha miaka 57 toka muungano wetu ulipokuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Leo hii ni siku kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania. Na bahati nzuri, Makamu wa Rais, naomba nikwambie, miongoni mwa Watanzania wengi waliokuwemo humu ndani na waliokuwa nje ya humu, wengi wamezaliwa baada ya muungano. Maana yake ni nini? Wengi ni Watanzania. Wahenga ni wachache sana, kina Profesa Kabudi tu ambao wao ndio wamezaliwa kabla ya muungano. Lakini sisi jamchanga wengi tumezaliwa baada ya muungano. Maana yake tuna jukumu kubwa sana la kuuenzi muungano huu, kwa sababu identity yetu iko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa Rais, leo siku ya leo hii ambao wewe leo ukiwa mgeni rasmi katika jambo hili letu, tunakushukuru sana. Na mkutano wetu huu wa leo utakuwa umebeba mada kubwa mbili zitakazojadiliwa na watu wabobezi sana, Profesa Palamagamba Kabudi na ndugu yetu mzee wetu Mzee Hamad. Simama kwanza tukuone. Siku nyingi sana amehudumu tokea enzi za baba wa taifa mpaka juzi juzi alikuwa waziri mstaafu. Tunakushukuru sana mzee wetu kwa kazi kubwa. Lakini tuna watu wataochangia mada. Na bahati nzuri mkutano huu, kama rais ulivyosikia kutoka kwa MC wetu, mkutano huu unaendeshwa mbashara. Lengo lake kubwa ni kwamba Watanzania wengi waweze kufahamu historia ya muungano na faida za muungano wetu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Lakini tumezialika vyombo mbalimbali vya habari vingine katika online TV, tukifahamu wazi kwamba kuna watu wengine wana mapenzi makubwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wako nje ya mipaka yetu, wanapaswa kufuatilia kupitia katika online television. Dr. Philip Isdor Mpango, leo tunakushukuru kwa maelekezo yako makubwa sana ambayo leo hii kwa kongamano hili naamini Watanzania wengi watapata faida kubwa sana ya kuuelewa vizuri muungano wao na kuweza kuuenzi. Na kauli mbili ya muungano wetu wa mwaka huu inasema, muungano wetu ni msingi imara wa mapinduzi ya kiuchumi, tudumishe muungano wetu. Nina imani kubwa sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, mara baada utapotuzulia mkutano huu wetu au kongamano letu la leo, mara baada ya mada nyingi zitakazojadiliwa humu kwa upana wetu, Watanzania leo hii tutatoka na faida kubwa sana zitazokuwa endelevu kwa lengo kubwa la kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Tunakushukuru sana. Lakini pia naomba niwashukuru sana katibu mkuu wangu, walifanya kazi kwa muda mfupi sana na timu yake ya utendaji kuhakikisha jambo hili linafanikiwa sana. Na nikushukuru sana Profesa Faustin Bey kwa ndani ya muda mchache sana kufanya kazi kubwa ya kuratibu, kushirikiana na ofisi yetu kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kwa uzuri zaidi. Na niwashukuru sana wakuu wa vyuo mbalimbali hapa Dodoma na wanafunzi wengi wa Dodoma waliosema jambo hili la muungano tunalibeba kwa pamoja kuhakikisha kwamba siku hii tunaiazimisha tukiwa pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya machache, naomba nichukue fursa hii sasa nikukaribishe kwa heshima na taadhima